Start from verse 31.
Tutaanzia 31.
The Bible says, when the Son of Man comes in his glory, and all the holy angels with him, then he will sit on the throne of his glory. All the nations will be gathered before him, and he will separate them one from another, as a shepherd divides his sheep from the goats. And he will set the sheep on his right hand, but the goats on the left. Then the king will say to those on his right hand, "Come, you blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. For I was hungry, and you gave me food. I was thirsty, and you gave me drink. I was a stranger, and you took me in. I was naked, and you clothed me. I was sick, and you visited me. I was in prison, and you came to me." Then the righteous will answer him, saying, "Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you drink? When did we see you a stranger and take you in, or naked and clothe you? Or when did you see you sick or in prison and come to you?" And the king will answer and say to them, "Assuredly I say to you, inasmuch as you did it to one of the least of these my brethren, you did it to me." Then he will also say to those on the left hand, "Depart from me, you cursed, into the everlasting fire, prepared for the devil and his angels. For I was hungry, and you gave me no food. I was thirsty, and you gave me no drink. I was a stranger, and you do not take me in. Naked, and you did not clothe me. Sick and in prison, and you did not visit me. Then they will also answer him, saying, "Lord, when did we see you? When did you see you hungry or thirsty, or a stranger, or naked, or sick, or in prison, and did not minister to you?" Then he will answer them, saying, "Assuredly, I say to you, inasmuch as you did not do it to one of the least of these, you did not do it to me. And this will go away into everlasting punishment, but the righteous into eternal life." May God bless the reading of his word.
Bwana bariki neno lake.
May God inspire our thoughts,
Na Mungu awezeshe mawazo yetu
and may God quicken our mouths.
na midomo yetu.
Amen.
Amen.
Today we come to the conclusion of our series,
Leo tunafikia mwisho wa mfululizo wa masomo yetu
Coming Back of Jesus as King.
ambayo imekuwa ni kurudi kwa Yesu kama mfalme.
And today I'm going to speak about what I call the King's Judgment.
Na leo nitaongea kuhusu hukumu ya mfalme.
For this series has been the Olivet Discourse.
Na tumekuwa tukisoma mazungumzo ya Yesu akiwa mlima wa Mzeituni.
This discourse is recorded in Matthew 24 to 25.
Na haya mazungumzo yameandikwa kwenye Mathayo 24, Mathayo 25.
Also in Mark 13 and 21.
Utaipata katika Marko 13 na Marko 21.
But Matthew's account is unique.
Lakini mazungumzo ya maandiko ya Mathayo ni tofauti.
He presents Jesus as the king.
Maana yeye anatuonyesha Yesu kama mfalme.
And in our text today,
Na kwenye somo letu la leo,
Jesus is no longer teaching in parables.
Yesu hatufunzi kwa mifano.
He abandoned his parabolic predictions.
Ameachana na ubashiri wa mifano yake.
And now he gives us a prophetic prediction.
Na sasa anatupatia utabiri wa kinabii.
His prediction is that when the king returns,
Na anasema wakati mfalme atakaporudi,
he returns to judge the world.
anarudi kuhukumu ulimwengu.
And this is a vast subject.
Na hili ni somo ndefu kubwa.
The Bible speaks all through the Old Testament and New Testament
ambayo Biblia inaiongelelea kuanzia Agano la Kale na Jipya,
about the Lord coming to judge the earth.
kuhusu Bwana akija kuhukumu dunia.
It is all through the Gospel of Matthew.
Unaisikia kwenye Injili yote ya Mathayo,
And our text today is a predictive prophecy.
na somo letu ni utabiri.
It is called the judgment of the nations,
Inaitwa hukumu ya mataifa,
most commonly, but it's also known as the judgment of the sheep and the goat.
lakini pia inaitwa hukumu ya kondoo na mbuzi.
It is interesting that our text today,
Unaona kwenye somo letu leo,
verses 31 to 43, can be found only in Matthew
haya maandiko 31 hadi 46 ni Mathayo pekee ameandika, na hakuna injili ingine imeandika.
and not in other gospels. Another interesting fact, it is that it is the first and only time in Matthew
Na jambo lingine ni mara ya kwanza kwa historia
that Jesus refers to himself directly as the king.
ambapo Yesu mwenyewe anajiita mfalme.
That is interesting because Matthew gospel is the gospel of the king.
Hiyo inafurahisha, maana injili ya Mathayo ni ya mfalme.
In Mark's gospel, he said, "Behold the servant."
Kwenye Marko anasema tazama mtumishi,
And in Luke's gospel, he said, "Behold the man."
na Luka anasema tazama mwanadamu,
And in John's gospel, he said, "Behold our God."
na injili ya Yohana anasema tazama Mungu wetu.
There are three ways that Jesus is revealed in Matthew's gospel.
Kuna njia tatu ambapo Yesu amefunuliwa kwenye injili ya Mathayo.
He's revealed as the king,
Kwanza kama mfalme,
he's rejected as the king,
anakataliwa kama mfalme, na anarudi kama mfalme.
and is returning as the king. Jesus is the King of kings and the Lord of lords.
Yesu ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Why is the king returning?
Kwa nini mfalme anarudi?
Why is the king returning?
Kwa nini mfalme anarudi?
There are many reasons why he's returning.
Kuna sababu nyingi kwa nini anarudi.
But our text says that he's coming to judge the earth in righteousness.
Lakini maandiko yetu inasema anakuja kutuhukumu katika haki.
Jesus came the first time to die for sin.
Mara ya kwanza Yesu alikuja kufia dhambi,
But he comes the second time to judge for sin.
lakini mara ya pili anakuja kuhukumu dhambi.
He came the first time as the lamb to die for sin.
Mara ya kwanza alikuja kufia dhambi kama mwana kondoo.
He comes the second time as the Lion of the tribe of Judah,
Mara ya pili anakuja kama simba wa kabila la Yuda,
the King of kings and the Lord of lords,
mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana,
to judge mankind for their sin.
kwa hukumu wanadamu kwa ajili ya dhambi zao.
Jesus will separate the wheat from the chaff.
Yesu atatenganisha ngano na magugu.
The wheat will be put in the barn,
Ngano itawekwa kwenye ghala,
and the chaff is burned with unquenchable fire.
nayo magugu yatachomwa.
In the story we read today,
Katika hadithi ambayo tumesoma leo,
we have the sheep on his right hand
hatuna kondoo mkono wa kuume wanaenda mbinguni, na mbuzi mkono wa kushoto ambao wanaenda kuzimu.
who go to heaven, and the goats on his left hand who go to hell. The sheep enter the kingdom,
Mbuzi wanaingia kwenye ufalme,
and the goats into the fire that is eternal.
nao kondoo wanachomwa na moto wa milele.
In the New Testament book of Jude,
Kwenye kitabu cha Agano Jipya cha Yuda
in verses 14 to 15, Jude says, quoting from Enoch, he said, "Behold, the Lord comes with 10,000
14 hadi 15, Yuda anasema akiongea kuhusu Enoko, anasema Bwana anakuja na maelfu
of his saints to execute judgment on all."
ya watakatifu wake kwa hukumu wote.
When you read our passage today, you have to conclude that God judges sin.
Ukisoma somo letu leo, wewe utajua kwamba Mungu anahukumu dhambi.
All sin will be judged by a holy and righteous God.
Dhambi zote zitahukumiwa na Mungu mtakatifu.
This prophecy about Jesus coming judgment
Na hukumu au nabii huu kuhusu hukumu ya Yesu
has two main sections.
ina sehemu mbili kubwa.
The first section is verses 31 to 33.
Kwanza ni 31 hadi 33.
It is the setting of the judgment.
Na hapo ndipo tunaelezwa kuhusu hukumu.
The Bible says when the Son of Man comes in his glory,
Biblia inasema mwanadamu akija kwa utukufu wake na malaika wake na yeye,
and all the holy angels with him. And it says then, notice the word when and then.
hebu ona hili neno wakati na ambapo
It is the setting time of this holy judgment.
inaeleza wakati wa hukumu hii,
He will sit on the throne of his glory.
ataketi kwenye enzi ya utukufu wake,
All the nations will gather before him.
mataifa yote atakusanyika mbele yake,
And he will separate them one from another, as a shepherd divides the sheep from the goats.
na atawatenganisha kama vile mchungaji anagawanya kondoo na mbuzi.
And he will set the sheep on his right hand and the goats on the left.
Ataweka mbuzi kuume na kondoo kushoto.
And there are four questions that I want to ask and that will be answered from these verses.
Na kuna maswali manne ambayo ningependa kuuliza na yajibiwe hapa.
And the first question I want to ask,
Na swali la kwanza ningependa niulize, nani atakaye kuwa hakimu?
who will be the judge? The answer is in verse 31.
Jawabu iko kwenye mstari wa 31.
The judge will be the Son of God.
Hakimu ni mwana wa Adamu.
Who is this Son of Man who is coming? You know, the judge is the Son of Man.
Hakimu ni mwana wa Adamu.
Who is this Son of Man who is coming to judge all these nations?
Na ni nani huyu mwana wa Adamu anakuja kuhukumu ya mataifa yote?
He is none other than Jesus Christ.
Sio mwingine ila Yesu.
This is the title that Jesus used most often many times.
Hivi ndivyo Yesu alivyojiita.
The title comes from Daniel 7:13,
Tunaisikia kwenye Danieli 7:13
where Daniel saw prophetically
ambapo Danieli aliona kwa kinabii
the second coming of Jesus Christ.
kuja mara ya pili kwa Yesu.
And he said, one like the Son of Man coming.
Anasema mmoja kama mwana wa Adamu akija.
The title conveys in his incarnation and his humanity.
Na hii inatueleza kuhusu uungu wake na wanadamu wake.
It describes his humility,
Inaeleza unyenyekevu wake.
that he came in lowliness.
Alikuja akiwa mpole.
He was God incarnate, God manifested in the flesh.
Alikuwa Mungu mwanadamu. Mungu ambaye anaonekana kwa mwili.
There is also the title of the Son of God
Pia anajulikana kama mwana wa Mungu ya Yesu.
for Jesus. Jesus is both the Son of Man and the Son of God.
Yesu ni mwana wa Adamu na ni mwana wa Mungu.
And theologians call it a hypostatic union.
Na wanatheolojia wanaita uunganisho mtakatifu.
Two natures in one person, Jesus Christ.
Asili mbili ndani ya mtu mmoja.
He is fully God, the Son of God,
Yeye ni Mungu mwana wa Mungu,
a fully man and a Son of Man.
mwanadamu mwana wa mwanadamu.
Isn't it not interesting that being the Son of Man,
Na inaonekana kuwa mwana wa Adamu,
he is perfectly suited to judge mankind?
yeye ndiye anahukumu wanadamu.
We might be tempted to think,
Tunaweza jaribiwa kufikiria
what right does God have to judge us?
Mungu ana haki gani ya kutuhukumu?
He has never been on earth.
Hajaikuwa hapa duniani,
He doesn't know what it is like.
hajui kuko vipi.
He has not gone what we are going through.
Yeye hajapitia ambayo tunayoyapitia.
Yes, he does.
Ndiyo anajua.
He was in all points tempted as we are, yet without sin.
Yeye katika hali zote alijaribiwa, lakini hakuwa na dhambi.
In John chapter 4, we read where Jesus was weary
Yohana 4 tunasoma Yesu alichoka,
and he sat on the edge of the well and asked a woman for a drink.
na yeye akaketi akaomba maji.
He needed water.
Alitaka maji.
He is a man.
Hapa kuna mwanadamu
He was tired and thirsty.
amechoka, ana kiu.
It speaks of his humanity.
Inaongea kuhusu wanadamu wake.
So Jesus is perfectly suited to judge mankind
Yesu anafaa kuhukumu wanadamu,
because he came to the earth and lived his life as a man.
maana alikuja duniani akaishi kama mwanadamu.
In John 5:22, it says, for the Father judges no one,
Yohana 5:22 inasema Baba hahukumu yeyote,
but has committed all judgment to the Son.
lakini amempatia mwana hukumu yote.
All judgments.
Hukumu zote,
There is not just one judgment at the end of the time.
hakuna hukumu nyingine itakayokuwa mwisho wa nyakati.
All judgments will be by Jesus Christ, the Son of Man, because he's perfectly suited through the incarnation to the judge of mankind.
Hukumu yote ni ya Yesu mwana wa Adamu, maana yeye ndiye anayefaa kupitia kufanyika wanadamu kuwa hakimu wa wanadamu.
Jesus came into love to die.
Yesu alikuja kufa,
He came into love to die on the cross
alikuja apende afe msalabani, alipizie dhambi za mwanadamu.
to atone for man's sins. And now he comes back as the judge of those who rejected the provision
Na sasa akirudi, anarudi kama hakimu ya wale waliokataa,
and must be judged for their own sin.
na watahukumiwa kwa ajili ya dhambi zao.
Who is the judge?
Hakimu ni nani?
Jesus the Son, Jesus Christ, the Son of Man.
Ni Yesu mwana wa Adamu.
And the next question is, when will he judge?
Na swali lingine ni atahukumu lini?
When will this judgment take place?
Hukumu hii itakuwa lini?
Verse 31 says, when the Son of Man comes in his glory,
31 inasema mwanadamu akija kwa utukufu wake
and all the holy angels with him.
na malaika wote watakatifu,
He's not coming back alone.
hashuki peke yake,
He's coming with a myriad host of angels who will return with him.
anakuja na malaika watakaomrejea.
When will this happen?
Itatukia lini?
I believe this is reference to the second coming of Jesus Christ.
Na mimi inaongea kuhusu kurudi mara ya pili kwa Yesu.
Matthew 24:3 says,
Mathayo 24:3 anasema,
What will be the sign of your coming?
ishara ya kuja kwako itakuwa gani?
They are not talking about the rapture.
Haongei kuhusu kunyakuliwa,
They are talking about the second coming.
anaongea kuhusu kurudi mara ya pili.
The second coming happens at the end of the 7-year tribulation.
Kurudi mara ya pili ni wakati wa mwisho wa miaka 7,
At the time of the judgment is at the second coming of the second advent of Jesus Christ.
na wakati wa hukumu ni wakati Yesu atarudi mara ya pili.
There are three reasons why Jesus comes back.
Kuna sababu tatu zinazomleta Yesu.
The first reason, he comes back to restore creation
Anakuja kuregesha maumbile
and to reverse the curse.
na kumaliza laana.
The second reason why
Sababu yake ya pili kuja
he comes back is to reign upon the throne of David.
ni atawale kwenye enzi ya Daudi.
God gave David a promise,
Mungu alimpatia Daudi ahadi,
the Davidic covenant,
ka agano la Daudi,
that on David's throne his son would reign over an eternal kingdom.
ya kwamba kwenye enzi ya Daudi mwanaye atatawala milele.
He will have to fulfill that.
Anatimiza hayo.
So there has to be a literal return of the Son of God, Son of David,
Lazima mwana wa Mungu, lazima mwana Daudi arudi, mwana wa Adamu, mwana wa Mungu aketi duniani Yerusalemu kwenye enzi ya Daudi, atawale dunia.
Son of the man, Son of God, to sit on the earth in Jerusalem on the throne of David, ruling the world. Our text also involves the third reason he comes back,
Kuna sababu nyingine ya tatu yake kurudi,
and that is for vengeance.
na hiyo ni kulipisha kisasi.
He comes back to judge sin.
Anakuja kuhukumu dhambi,
All the wrongs must be set right.
makosa yote yarekebishwe.
There are a lot of times in this world when we don't get justice,
Kuna mara nyingi duniani ambapo hatupati haki,
we don't get fairness, and we complain.
hatupati haki, tunalalamika.
And I want to encourage you this morning.
Nikutie moyo siku ya leo,
If you are wronged and you have not gotten justice,
ikiwa umekosewa hujapata haki,
there is a day you are going to get that justice.
siku yako yaja.
There is a day you will going to you get fairness.
Kuna siku yaja ya haki.
Someday Christ will return, and he is the righteous judge.
Kristo atarudi, na yeye ndiye hakimu mwenye haki.
No one can fool him.
Hakuna anayeweza mdanganya.
He is omniscient.
Yeye anajua yote, anajua yote.
He knows all things. He will come back in his true holiness,
Atakuja kwa utakatifu wake na atahukumu kwa haki.
and he will judge in righteousness. Psalms 9:18, the psalmist said,
Zaburi 9:8 mwandishi anasema
he shall judge the world in righteousness,
atahukumu ulimwengu kwa haki,
and he shall administer judgment for the peoples in uprightness.
na yeye ataleta haki kwa watu na uadilifu.
Jesus returns in his second coming in majesty and glory.
Yesu anarudi mara ya pili kwa utukufu.
Every eye will see him, and he's coming back to judge.
Kila jicho litamuona. Anarudi kuhukumu.
When John described the second coming in the book of Revelation,
Yohana anapoeleza kurudi kwake kwenye kitabu cha Ufunuo, alisema
he said, his eyes were like a flame of fire.
macho yake yakawa kama miale ya moto
His hair was white, white like wool.
na nywele yake ikawa nyeupe kama pamba.
The Ancient of Days.
Mzee wa masiku.
Out of his mouth went a sharp two-edged sword.
Toka kwa kinywa chake kukawa na upanga.
Jesus will judge by giving his word.
Yesu atahukumu na neno lake.
His feet were like fine brass.
Miguu yake ikawa kama chuma,
Brass was the metal of judgment in the Bible.
na chuma ndiyo ilikuwa chuma ya hukumu.
Jesus Christ is coming back, not meek and mild, as a little child laid in a manger,
Yesu anarudi si akiwa mpole na mtulivu kama mtoto mdogo akiwa kwenye hori.
but he's coming back in power and majesty,
Anarudi kwa nguvu na utukufu na akiwa ameng'ara.
in splendor and glory. He's coming back to rebuke and give retribution for sins in judgment.
Anakuja kukemea na malipizi ya hukumu.
That is how he's coming back.
Vivyo ndivyo anarudi, anakuja kwa utukufu.
He's coming back in glory. And that question is, where will he judge?
Na swali la tatu ni atahukumia wapi?
Verse 31 says, he will sit on the throne of his glory.
31 inasema ataketi kwenye enzi ya utukufu wake.
This is that Davidic throne.
Hiyo ni enzi ya Daudi,
The reign of the Son of David.
utawala wa mwana wa Daudi, kama vile Mungu alimpa ahadi Daudi.
As God gave the promise to David, there will be a literal fulfillment.
Kutakuwa na kutimizwa.
Christ coming back to sit upon the throne of David.
Kristo akija kuketi kwenye enzi ya Daudi.
And now this is not the great white throne.
Na hii sio kiti kikuu cheupe cha utukufu.
At the end of the millennium, I want you to be very clear.
Nataka uelewe mwisho wa miaka 1000,
1,000 years after this judgment, a second coming,
miaka 1000 baada ya hii hukumu na kurudi mara ya pili,
Christ will sit on a great white throne.
Yesu ataketi kwenye kiti cheupe,
And all the wicked dead,
na wote waovu waliokufa wasioamini,
the unbelievers, at the end of the millennium,
mwisho wa miaka 1000,
1,000 years after this judgment at Christ's second coming,
miaka 1000 baada ya hukumu ya Yesu kurudi mara ya pili,
Christ will sit on a great white throne.
Kristo ataketi kwenye kiti kikuu cheupe,
And all the wicked dead,
na walio waovu waliokufa wasioamini
the unbelievers, will be resurrected and stand before Christ.
watafufuliwa na wasimame mbele ya Kristo.
The books will be opened.
Vitabu vitafunguliwa,
Their names will not be found written in the book of life.
majina yao yasiyopatikana kwenye kitabu cha uzima
And they will be cast in the lake of fire,
watarushwa kwenye ziwa la moto, mauti ya wasioamini
which is the second death. The believers are resurrected out of hell,
wanafufuliwa toka kuzimu, ambako ni kuzimu,
which is Hades. They stand before Christ,
wanasimama mbele ya Kristo
who is on the great white throne.
aliye kwenye kiti kikuu cheupe,
And then they're thrown in the lake of fire,
na wanarushwa kwenye ziwa la moto,
which is the eternal hell judgment
ambayo ni hukumu ya milele ya kuzimu ya milele.
that will last forever. What a sobering thought.
Wazo kiasi gani?
This is described in Revelation 20, 11 to 15.
Ukitaisikia kwenye Ufunuo 20:11 hadi 15.
This will be a separate judgment from Christ's judgment at his second coming.
Hii ni hukumu tofauti na ile ya Yesu akija mara ya pili.
There will also be a judgment of Antichrist
Kutakuwa na hukumu ya mpinga Kristo
and false prophet in Revelation 13.
na nabii wa uongo kwenye Ufunuo 13.
They will be judged and thrown into hell,
Watahukumiwa warushwe kuzimu, ziwa la moto.
the lake of fire. They will be the first one there and the only ones there for 1,000 years during the millennium.
Watatangulia na watakuwa pekee pale miaka 1000, wakati wa utawala wa miaka 1000.
Also in Revelation 20, we see that Satan will be bound for 1,000 years.
Kwenye Ufunuo 20 tunaona shetani atafungwa miaka 1000.
No more devil.
Hakuna shetani tena.
You are thinking, why only 1,000 years?
Pengine unajiuliza kwa nini miaka 1000 peke yake?
Why not forever?
Kwa nini sio milele?
He will get there.
Anafika kule,
But first he will have to be locked up.
lazima kwanza afungwe miaka 1000 Kristo akitawala duniani.
Locked up for 1,000 years while Christ reigns on earth. Verse 32, 36 shows the setting of this judgment.
32, 33 atuonyesha hukumu itakuwa vipi.
All the nations will be judged before him.
Mataifa yote yatahukumiwa mbele yake.
Who are all the nations?
Hawa mataifa yote ni kina nani?
I believe they are the Gentiles.
Naamini ni mataifa.
The word nation could be translated Gentiles or non-Jewish people.
Ili neno mataifa ni makabila ambayo sio Wayahudi,
And quite frequently it is translated Gentile.
na mara nyingi inaandikwa watu wa mataifa.
I believe this is the judgment of the Gentile nation.
Naamini hii ni hukumu ya mataifa.
In the parable of the 10 virgins,
Kwenye mfano ya wanawali 10
we have the judgment of the Jews and of the nation of Israel.
tuna hukumu ya Wayahudi na taifa la Israeli,
Now we have the judgment of the Gentile nations in our text.
na sasa kuna hukumu ya mataifa mengine.
Don't misunderstand this.
Usikose kuelewa,
Though the Gentiles are gathered nationally,
ana ingawa mataifa wamekusanyika kitaifa,
it's the judgment of individuals.
ni hukumu ya watu binafsi.
No nation is condemned completely
Hakuna taifa ambalo linahukumiwa kama taifa,
because God looks at each heart.
maana Mungu anaangaliaga mioyo.
So even though they are gathered there, national and Gentile people,
Ana ingawa wamekusanyika kimataifa,
it is an individual judgment.
ni hukumu ya mtu binafsi.
Notice what 32 says.
Hebu na mstari wa 32,
He will separate them from one another.
atawatenganisha.
Only God can do that.
Ni Mungu pekee anaweza fanya hivyo, maana anajua yote.
Because he knows all. He knows the wheat from the tares,
Yeye anajua ngano na magugu, kondoo na mbuzi,
the sheep from the goats, the believers from the non-believers.
anayeamini asiamini.
And he continues and says, as a shepherd divides the sheep From the goats.
Anasema vile mchungaji anatenganisha mbuzi na kondoo.
And a shepherd here is a metaphor.
Na hapa mchungaji ni picha,
It is not parabolic teaching.
asio mafunzo ya mfano.
He's using a metaphor.
Anatumia picha,
And that is a fitting, correct metaphor for Jesus,
na hiyo inamfaa sana Yesu
who said, I'm the good shepherd.
aliyesema mimi ndiye mchungaji mwema
The good shepherd gives his life for the sheep.
anayetoa maisha yake kwa ajili ya kondoo.
In the Middle East, where the shepherd would divide the sheep from the goat,
Kwenye Mashariki ya Kati ambapo mchungaji anatenganisha kondoo na mbuzi,
Jesus will separate the sheep from the goat.
ndivyo Yesu atakavyotenganisha kondoo na mbuzi.
Who are the sheep?
Kondoo ni nani?
The sheep are saved Gentiles.
Ni mataifa ambao wameokoka.
They are whoever is saved at the time of the tribulation.
Yule atakayeokoka wakati wa dhiki.
The sheep is not the church,
Kondoo sio kanisa,
because they have already been raptured.
maana washanyakuliwa,
They have been caught up to meet the Lord in the air.
washakutana na Bwana angani.
This judgment of the nations support the tribulation rapture.
Hii hukumu ya mataifa ndiyo inaongea kuhusu kunyakuliwa kabla ya dhiki.
If Jesus comes back to take up the church at the end of the tribulation,
Ikiwa Yesu anakuja kuchukua kanisa mwisho wa dhiki,
there will be no need to separate sheep from the goat,
hakungekuwa na haja ya kutenganisha kondoo na mbuzi,
because the sheep has already been caught up in the tribulation period.
maana kondoo washanyakuliwa.
When he would come back,
Wakati atakaporudi
there will be no sheep to be placed at his right hand.
hakutakuwa na kondoo wa kuwekwa mkono wake wa kuume.
Do you agree with that? There will be no sheep to be put at the right hand.
Hakuna kondoo wa kuwekwa mkono wa kuume.
But since the rapture occurs before the second coming,
Lakini kwa sababu kanisa linanyakuliwa kabla arudi mara ya pili,
there is a time during the tribulation
kunakuwa na wakati ya kipindi wakati wa dhiki
after the rapture
baada ya kanisa lishanyakuliwa
for people to turn to him to get saved.
watu kuokoka.
I've mentioned rapture, rapture, rapture since I started.
Nilipoanza nimekuwa nikiongea kuhusu mambo ya kunyakuliwa.
I'll summarize this message by preaching on the rapture.
Nitamalizia kwa kuhubiri mambo ya kunyakuliwa.
But let us continue with this.
Tuendelee na haya.
So this passage
Somo hili
supports a pre-tribulation rapture,
ndio inaongea na kusaidia kuelewa kunyakuliwa kabla ya dhiki,
and it supports a premillennium return of Christ in his second coming.
na inaongea kuhusu Yesu atarudi kabla ya utawala wa miaka 1000.
It is very clear from the passage that Jesus judged to determine who gets to go into the millennium of the kingdom age.
Yaani ni wazi kwamba Yesu ndiye anaamua nani ataingia kwa ufalme ama utawala wa miaka 1000.
Simply stated, the sheep are the saved Gentiles
Ukieleza kwa urahisi, kondoo ni watu wa mataifa ambao wameokoka,
who become believers during the time of the tribulation.
ambao wanaamini wakati wa dhiki, wanaitwa watakatifu wa dhiki.
They are tribulation saints. Who are the goats?
Kondoo ni na hebu tuangalie sehemu ya pili ya somo letu.
And it's what I call the process of the judgment.
Hii inatueleza jinsi hukumu itakavyokuwa,
That is verse 34 to 46.
34 hadi 46.
This section is broken down into two more sections.
Na hii imegawanywa mara mbili tena,
The inheritance of the sheep
utawala wa kondoo
and the judgment of the goats.
na hukumu ya mbuzi.
Let us look first at the inheritance of the sheep,
Hebu tuangalie urithi wa kondoo kuanzia 34.
starting at verse 34. The Bible says, then, notice the time again,
Biblia inasema, hebu ninasema wakati huo
the king will say to those on his right hand.
mfalme atawaambia walio kwenye mkono wake wa kuume.
This is the first time in Matthew that Jesus refers to himself as the king.
Mara ya kwanza Mathayo, ambapo Yesu anajiita mfalme.
First is a shepherd dividing sheep from the goats,
Kwanza ni mchungaji akigawanya kondoo na mbuzi, na sasa ni mfalme
and now he's the king. He's talking to those on his right hand,
anaongea na walio kwenye mkono wake wa kuume, kondoo waliokoka.
the saved sheep. And he says, come, which is an invitation.
Anawaambia njooni, huu ni mwaliko,
You blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you,
mliobarikiwa na Baba yangu, mkaurithi ufalme mlioandaliwa
prepared for you from the foundation of the world.
hata kabla ya misingi ya dunia.
For I was hungry and you gave me food.
Maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula,
I was thirsty, you gave me drink.
nilikuwa na kiu mkanipa cha kunywa,
I was a stranger and you took me in.
nilikuwa mgeni mkanikaribisha,
I was naked and you clothed me.
nilikuwa uchi mkanivika,
I was sick and you visited me.
nilikuwa mgonjwa mkanitembelea,
I was in prison and you came to me.
nikawa gerezani mkanijia.
Then the righteous will answer him saying,
Wenye haki wakamjibu akimwambia,
Lord, where did we see you hungry and fed you?
Bwana, tulikuwa na wapi ukiwa na njaa na kiu na tukakupa maji?
Or thirsty and give you drink? When did we see you a stranger and take you in?
Tulikuwa na lini ukiwa mgeni tukakukaribisha, ama ukiwa uchi tukakuvika?
Or naked and clothe you? Or when did you see you sick or in prison and come to you?
Tulikuwa na lini ukiwa mgonjwa ama gerezani tukakujia?
And the king will answer and say to them,
Mfalme atawajibu na kuambia,
assuredly I say to you, inasmuch as you did this to one of the least of this my brethren,
hakika nawaambieni, mlivyowatendea hawa wadogo wenu mlinitendea.
you did it to me. Now we see the process of this judgment
Tunaona jinsi ya hii hukumu
that takes place on that day when the Lord returns in his second coming in glory and sits on the throne.
ambayo ni ya siku hiyo, Bwana akirejea mara ya pili akiwa kwenye utukufu, ameketi kwenye enzi.
And verse 34 says, then the king will say to those on his right hand.
34 nasema, kisha mfalme atawaambia wale walio upande wake wa kulia.
He first addresses the sheep.
Kwanza anaongea na mbuzi.
What is this kingdom in quotes is he referring to?
Ni ufalme upi ambao anaongea kuhusu?
In the Lord's Prayer we pray,
Kwenye ombi la Bwana tunaombaga, ufalme wako uje,
your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
mapenzi yako yatendeke duniani kama ilivyo mbinguni.
There is coming a kingdom of Christ upon the earth.
Hakuna kuja ufalme wa Kristo hapa duniani.
That is why I said this passage lends itself
Ndio maana nasema hili somo
to a premillennium second coming of Christ.
linaongea kuhusu Yesu akija kabla ya utawala wa miaka 1000.
The king comes to return to set up his kingdom.
Mfalme anakuja kuweka ufalme wake,
But only the saved can enter into that kingdom.
lakini waliokoka tu watakaoingia.
You must be born again
Lazima uwe umeokoka
to inherit the kingdom of God.
kurithi ufalme wa Mungu.
Jesus says to the sheep on his right hand, come you blessed of my Father,
Yesu akaambia kondoo walio kwenye mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, murithi ufalme.
inherit the kingdom. This is the fulfillment of everyone
Na hii ni kutimizwa kwa kila moja ambaye ameomba ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke.
who has prayed, your kingdom come, your will be done. This is the fulfillment of those prophecies in the Old Testament,
Hii ni kutimizwa kwa unabii wa Agano la Kale,
that the nations of the earth will beat their swords
ya kwamba mataifa ya dunia watapiga upanga zao na ziwe za kuvuna,
into plowshares and their spears into the pruning brook.
nayo mishale yao itakuwa ya kuvuna.
Hook, hook. Then the lion shall lie down with the lamb,
Na simba atalala na mwana-kondoo,
and a little child shall lead them.
na mtoto mdogo atawaongoza.
Then there shall be peace on earth.
Kutakuwa na amani duniani.
Righteousness will cover the earth as the waters cover the sea.
Haki itafunika dunia kama maji inafunika bahari.
What a day that will be
Itakuwa siku maridadi kiasi gani
when Jesus comes to reign as the King of Kings
Yesu akija kutawala kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
and the Lord of Lords. Jesus invites them to inherit the kingdom down.
Yesu anawaalika warithi ufalme.
And I want you to notice the word prepared in verse 34.
Nataka uone hili neno mstari wa 34 kuandaliwa.
The word also appears in verse 41.
Utaiona pia kwenye mstari wa 41 na ikisikika kwenye 45, ile neno tu la Kiyunani ambayo inatumiwa kuzimu,
And when it appears in verse 41, the same Greek word, it is used for hell, prepared for the devils and his angels.
ambayo imeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika wake.
You have heaven prepared for the chosen sheep,
Mbingu imeandaliwa kwa mbuzi waliochaguliwa, kondoo waliochaguliwa, lakini kuzimu imeandaliwa kwa ajili ya shetani na wale wanaomfuata.
but hell prepared for the devil and those who follow him. How interesting that those who follow the Lord
Inaonekana wale wanaomfuata Bwana
have heaven prepared for them.
wana mbingu ambao wameandaliwa,
But those who reject Jesus Christ and follow the devil are going to the same place prepared for the devil and his angels.
na wanaomkataa Yesu na kumfuata shetani wanaenda kule ambapo shetani ameandaliwa na malaika wake.
And I believe this is talking about literally 1,000 years
Na mimi naamini naongea kuhusu miaka 1000
that Is how long it will last.
Hivyo huo ndio utakuwa, hicho ndicho kitakachokuwa kipindi.
Revelation 23 says
Ufunuo 23 inasema
it will last for 1,000 years.
itakuwa miaka 1000.
And some say that we are in a millennium period right now.
Kuna wale wanasemaga tuko kwenye ufalme wa miaka 100.
And I wonder if we are in a millennium period right now.
Najiuliza kama tuko kwenye ufalme wa miaka 100,
Then the devil should have been bound by now.
Shaitani anatakiwa kuwa ameshafungwa.
And if the devil is bound during the millennium,
Na kama basi ameshafungwa
and we are in the millennium period now,
na tuko kwenye kipindi cha miaka 1000,
certainly the devil has a long chain
basi shaitani amefungwa na nyororo mrefu,
because he's wreaking havoc right now.
maana bado anatuletea shida.
The damage we are seeing right now, the corruption we are seeing right now, the murder we are seeing right now, the betrayal we are seeing right now.
Shida tunayopata leo, ufisadi tunaona leo, shida tunapata leo na usaliti wa sasa hivi, ikiwa tuko kwa miaka 1000,
If we are living in millennium time, then the devil has a long chain.
basi shetani amefungwa na nyororo mrefu, analeta shida.
He's causing havoc. I want to tell you this morning that the devil is still alive and well right now.
Niwaambie asubuhi ya leo, shetani bado ako hai na anafanya kazi.
That is why we see a lot of bad things happening.
Ndio maana mambo mengi mabaya yanatendeka.
We are not in the millennium period.
Hatuko kwenye utawala wa miaka 1000.
And neither does the post-millennium view of Christ, does it fit here.
Na pia kuongea kwamba Yesu atakuja baada ya miaka 1000 aingie hapa.
When he comes to judge,
Akija kuhukumu,
the world will have wicked people.
ulimwengu utajaa watu waovu.
It will have goats that need to be separated at that time, this time.
Kutakuwa na mbuzi wanataka kutenganishwa wakati huo.
He said, inherit the kingdom prepared for you
Anasema urithi ufalme mlioandaliwa tangia msingi ya dunia
from the foundation of the world. It's a literal kingdom.
ni ufalme unaoonekana.
Don't misinterpret this verse
Usitafsiri visivyo mistari hii
as saying that they went to the kingdom
kusema walienda kwenye ufalme kwa sababu walifanya kazi nzuri.
because they did good works. Ephesians 2:8-9 says,
Waefeso 2:8-9 inasema
by grace you have been saved through the faith,
kwa neema umeokolewa
and that not of yourself.
na sio kwa ajili yenu, ni kipawa cha Mungu, sio kwa ajili ya kazi, matendo,
It's the gift of God, not of works, lest anyone should boast.
ili kusiwe na atakayejigamba.
People don't go into the kingdom
Watu hawaingiagi ufalme
because they fed people,
kwa sababu walilisha watu,
because they clothed people,
kwa sababu walivika watu,
visited people in prison,
kwa sababu walitembelea watu gerezani, waliwatunza watu, waliwapa kitu ya kula, wakatenda matendo mema.
took care of people, gave them something to drink, did good deeds. That would be a misinterpretation of this story.
Hiyo utakuwa umetafsiri visivyo hadithi hii.
What Jesus is saying is that because they were saved,
Yesu anasema kwa sababu aliokoka ndio maana walifanya kazi mzuri.
they did good works. Their works were evidence of their salvation.
Kazi zao ni ishara ama ni ushahidi wa wokovu wao.
That is always the way it is laid up in the New Testament.
Hivyo ndivyo inakuwa kwenye Agano Jipya.
Works cannot save you.
Kazi haiwezi kuokoa,
But if you are saved,
lakini kama umeokoka itafanya.
it will work. Saving faith
Imani inayookoa
will produce good works in your life.
ndiyo itakayozalisha kazi njema maishani mwako.
If you know Jesus, then you'll feed and clothe people.
Ikiwa unajua Yesu, basi utalisha na kuvisha watu, utawatembelea,
You will visit them, reach out to them and take care of them.
wewe utawatunza.
Their works were the evidence,
Kazi zao ilikuwa ndio ushahidi, matunda ya wokovu wao,
the fruit of their salvation, not the root of the cause.
sio ya inayosababisha.
We are saved. We are not saved by good works.
Hatuokolewi maana tunafanya kazi mzuri.
I've heard verses 35, 39 used as impetus for social action.
Nimeona watu wakitumia hii mistari kama kuongea kuhusu matendo mema.
We have a large segment of the church today
Tunayo sehemu kubwa ya kanisa leo
in which preachers will call it the social gospel.
ambao watu wataita injili ya jamii,
But that is not the gospel.
lakini hiyo sio injili.
They say the church primary calling
Wanasema mwito wa msingi wa kanisa ni kuwalisha wagonjwa, kuwavika walio uchi, kwenda gerezani na kuwasaidia.
is to feed the sick, clothe the naked, go to prison and to help people out. We should do that.
Tunapaswa kufanya hayo.
And the Bible encourages us to do that.
Na Biblia inatuambia tuyafanye.
If we love God, who we have not seen, then how can we not love others who we can see?
Ikiwa tunapenda Mungu ambaye hatujamuona, tuwezaje kuwapenda wengine ambao hatuwezi waona?
The Bible gives us instruction to do these things.
Biblia inatupa mashauri ya kufanya haya.
But in this passage, keep it in context.
Lakini kwenye somo hili au isome vile ilivyo inaposema
When it says, what will be the sign of your coming and of the end of age?
ishara ya kurudi kwako itakuwa ipi na mwisho wa dahari.
This happens during tribulation.
Hii ni wakati wa dhiki.
The church has already been caught up to meet the Lord in the air.
Kanisa ishanyakuliwa kukutana na Bwana.
So we come back with him in the second coming.
Tunarudi na yeye mara ya pili.
And we'll reign with him for 1,000 years.
Tunatawala na yeye miaka 1000.
It is not talking about the church feeding the poor,
Aiongei kuhusu kanisa kuwalisha maskini, kuwavika walio uchi,
clothing the naked, visiting the sick and prison.
kuwatembelea wagonjwa na walio gerezani.
It is talking about those who are here during the tribulation.
Inaongea kuhusu watakaokuwa wamebaki wakati wa dhiki
And I think what is happening is those who are saved Gentiles,
na wale watakaokuwa wameokoka wakati ule.
the tribulation saints, will take care of those who are unsaved and need help.
Watakatifu wa dhiki watawatunza ambao hawajaokoka na wanataka msaada.
So those will be the Jewish people.
Hao watu wa Yahudi
No, many of them will be turned to Christ and saved.
wengi wataokoka.
And notice what Jesus says about them in verse 39 to 40.
Ona vile Yesu anaongelelea kuhusu kwenye mstari wa 39 na 40.
When did we see a stranger and take you in,
Tulikuona lini ukiwa mgeni tukakukaribisha, ukiwa uchi tukakuvisha?
naked and clothe you? And the king will answer and say to them, assuredly I say to you, as much as you did this one to the one of the least of these my brethren,
Mfalme atawajibu, hakika nawaambieni, kama mlivyowatendea mojawapo wa ndugu zangu wadogo, mlinitendea mimi.
you did it to me. I believe the words, my brethren.
Nami nili neno wa ndugu zangu.
Here is talking about the Jewish people.
Anaongea kuhusu Wayahudi.
It could be that there are 144,000 of them,
Yawezekana ni wale 1,044 ambao wamewekwa muhuri toka kwa kila kabila.
sealed from each of the tribes. It could be that they are Jews who are tribulation saints,
Yawezekana ni Wayahudi waliokoka wakati wa dhiki, waliomgeukia Masia.
who turned to Messiah. It could be that they are just Jewish people.
Yawezekana tu ni Wayahudi,
But what they will do to show their love for Christ
lakini watakayofanya kuonyesha upendo wao kwa Kristo ni kuwatunza watu wake.
is to take care of the people. All through the Bibles, the Jews refer to themselves as brethren.
Biblia nzima Wayahudi wanajitaga wa ndugu.
It is all throughout the New Testament.
Utaisikia kwenye Agano Jipya.
And Jesus is most likely referring to the Jewish people and how they were taken care of by the Gentiles.
Na Yesu inawezekana anaongea kuhusu Wayahudi na jinsi walivyotunzwa na watu wa mataifa,
Because these Gentiles were born again
maana walikuwa wameokoka
and loved their master and took care of the Jews.
na walimpenda Bwana wao wakatunza Wayahudi.
Hallelujah. Now we move in this last section to the judgment of the goats.
Angalia hukumu ya mbuzi.
Then, in verse 41, then he will also say to those on the left hand,
Kisha atawaambia walio upande wake wa kushoto,
depart from you,
ondokeni mbele yangu
you cursed,
enyi mliolaaniwa
into the everlasting fire,
katika moto wa milele
prepared.
iliyotayarishwa
There is that word again.
na iliyotayarishiwa
Prepared for the devil and his angels.
Ibilisi na malaika wake.
He said to those on his right hand,
Akawaambia walio kwenye mkono wake wa kuume,
come, you blessed of my Father.
njooni mliobarikiwa na Baba yangu,
And he continues, he says, for I was hungry and you gave me food.
maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula,
I was thirsty and you gave me to not.
nilikuwa na kiu mkanipa cha kunywa,
He's talking to the goats, actually. I was hungry and you gave me no food.
au nilikuwa na njaa hamkunipa chakula,
I was thirsty and you gave me no drink.
nilikuwa na kiu hamkunipa maji,
I was a stranger and you did not take me in.
nilikuwa mgeni hamkunikaribisha,
Naked and you did not clothe me.
nilikuwa uchi hamkunivisha,
Sick and in prison and you did not visit me.
nilikuwa mgonjwa gerezani hamkunitembelea.
Then they also will answer him, saying,
Nao watamjibu wamwambie, Bwana,
Lord, When did you see you hungry or thirsty or a stranger or naked
Ni lini tulikuona ukiwa katika hiyo hali ya njaa, kiu, mgeni gerezani, mgonjwa na gereza, na hatukukusaidia?
or sick or in prison and did not minister to you? Then he will answer them saying,
Naye atawajibu akiwaambia,
Assuredly I say to you, inasmuch as you did not do it to one of the least of these,
hakika nawaambieni, kama hamkuwatendea wadogo wangu, hamkunifanyia.
you did not do it to me. And this will go away into everlasting punishment,
Na hii itaenda kwenye hukumu ya milele,
but the righteous into eternal life.
lakini wenye haki kwenye uzima wa milele.
Jesus now turns on his throne to those on his left hand.
Na sasa Yesu anawageukia walio kwenye mkono wa kushoto,
And he tells them, depart from me,
anawaambia, ondokeni mbele zangu
you cursed,
mliolaaniwa,
into the everlasting fire.
mwende kwa moto wa milele.
I want you to take note of the word everlasting.
Nataka ulishike hili neno milele.
It could be translated eternal.
Hii ni kumaanisha ni ya milele.
It is the same word used in verse 46.
Utalisikia kwenye mstari wa 46,
Everlasting punishment and eternal life.
hukumu ya milele na uzima wa milele.
I'm a bit sad. It's a bit saddening.
Ninahuzunisha.
There are those people who try to deny the existence of hell.
Kuna watu ambao wanataka kukana kwamba hakuna kuzimu,
This is a clear teaching here in the Bible
lakini hapa kuna mafunzo kwa Biblia
that hell does exist.
ya kwamba hakika kuzimu iko.
These words in the Bible,
Haya maneno kwenye Biblia,
if you have a red letter Bible,
ikiwa una Biblia ambayo inaandikwa kwa herufi nyekundu,
they are in red,
imeandikwa kwa herufi nyekundu,
meaning Jesus is talking.
ikimaanisha ni Yesu anaongea.
Hell was for the devil and his angels.
Kuzimu ni kwa shetani na malaika wake.
We know the devil is Satan, is Lucifer.
Tunajua ni shetani, Ibilisi, Lucifer.
He was created by God as an angel.
Aliumbwa na Mungu akiwa malaika.
All angels were created.
Malaika wote ni Mungu aliwaumba.
He was Lucifer, son of the morning, light bearer.
Aliitwa Lucifer, mwana wa asubuhi, anayebeba mwanga,
But pride came into his heart.
lakini majivuno yakamwingia.
And that's the origin of evil and sin.
Hapo ndipo maovu na dhambi zinaanzia.
It started in Lucifer.
Ilianzia na Lucifer.
God kicked him out of heaven.
Mungu akamfukuza mbinguni.
And when he fell from heaven, he took other angels with him.
Alipoanguka akakuja na malaika wengine.
It is called angelic rebellion.
Huo ni uasi wa malaika.
These angels we call demons.
Hao malaika ndio tunaita mapepo.
There is only one devil, but there are lots of demons.
Kuna ibilisi moja, lakini kuna mapepo wengi.
They are fallen angels.
Ni malaika walioanguka ambao na kuna shetani.
There really is a devil. And one of his number one lies is to get you believe
Na moja uongo zake ni ufanye uamini kwamba hayuko.
that he does not exist. There are people who follow the devil and they don't even believe he's real.
Kuna watu wanafuata shetani na hawaamini ni wa ukweli, wamejidanganya.
They are duped and deceived. And the Bible says he comes to steal,
Biblia inasema anakujaga kuiba, kuua na kuangamiza.
to kill, and to destroy. He's not a nice guy.
Si jamaa mzuri.
Follower, he's not a nice guy. He will leave you in the middle.
Usimfuate, atakuacha kwa mataa katikati.
He will leave you in the light. Jesus says, I've come that they might have life
Yesu anasema nimekuja wawe na uzima
and they might have it more abundantly.
na wawe nao tele.
That's the life I want you to have.
Huo ndio uzima ningependa uwe nao.
Unakosa na unacheka, lakini Mungu anapenda. God is so faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is so faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is so faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God will feed you.
Mungu anakulisha.
God will feed you.
Mungu anakulisha.
God, so long as you are here on earth,
Mradi uko hapa duniani
and God knows that you are here on earth, you will live.
na Mungu anajua uko hapa, utaishi.
You will live. You will live.
Utaishi.
You will live.
Utaishi. Utaishi.
You will live.
Utaishi.
He says, I came, I've come
Anasema nimekuja wawe na uzima
that they might have life and they may have it more abundant.
na wawe nao kwa utele.
The life is not in things.
Maisha haiko kwa vitu,
It's the life of God in your heart.
ni uzima wa Mungu.
You might lack, but you are happy.
Waweza pungukiwa lakini una furaha.
You are happy. And this is what we need.
Hii ndio tunahitaji,
The joy of the Lord in our heart.
furaha ya Bwana mioyoni mwetu.
That's what we need.
Hayo ndio tunahitaji, furaha ya Bwana.
The joy of the Lord. You can survive anywhere
Waweza kama mahali popote, mradi una Yesu, na Yesu hata kujaribu zaidi ya uwezo wako,
so long as you have Jesus Christ. And Jesus will not tempt you beyond that you can bear. He will not put you in that temptation.
hata kuweka hapo.
So if things go bad, Jesus will come for you.
Mambo yakiharibika, Yesu atakujia.
Jesus will come for you.
Yesu atakujia.
That is why we say, come, Lord.
Tunasema njoo Bwana, atakujia.
He will come for you. He is not co-equal with God.
Hatoshani na Mungu.
God is eternal.
Mungu ni wa milele.
The devil is a creature.
Shetani aliumbwa.
He was created by God.
Aliumbwa na Mungu, yuko chini ya Mungu, hayuko kila mahali, hana nguvu zote, hajui kila kitu.
He is less than God. He is not omnipresent. He is not all-powerful. He is not all-knowing. He is not powerful.
Yes, hana nguvu.
Hell
Kuzimu
was primarily designed and made for Satan and his demons.
ni ya shetani na mapepo wake.
And you ask,
Unauliza,
well, does that mean no people will go there?
kama ni shetani na ibilisi, inamaanisha watu hawataenda kule?
No. Those who follow Satan
Lakini watakaofuata shetani wataenda kuzimu.
will go to hell. But God made it not made it for man.
Lakini Mungu hakuwa ameumbia mwanadamu, aliumbia shetani.
He made it for the devil and his enemy. And notice that Jesus says the opposite of this goat.
Ona Yesu anaongea kinyume na mbuzi.
And he says, for I was hungry and you gave me something to eat.
Asema nilikuwa njaa mkanipa chakula,
I was thirsty and you gave me a drink.
nilikuwa na kiu mkanipa maji,
I was a stranger and you welcomed me in.
nilikuwa mgeni mkanikaribisha,
I was naked and you clothed me.
nilikuwa uchi mkanivisha,
I was sick and I was in prison and you came to visit me.
nilikuwa mgonjwa gerezani mkanitembelea.
There is no such a thing
Hakuna kitu kama
as the sin of omission, as well as the sin of commission.
dhambi ya kutotenda ama dhambi ya kutenda.
To know to do right and you don't do it, it's sin.
Ukijua kufanya sawa na hauifanyi ni dhambi.
That's what the book of James says.
Hivyo ndio Yakobo anasema.
But the reason they did not take care of that, the reason they did not take care of the brethren,
Lakini sababu ya kutotunza wandugu
is because they were not born again.
ni kwa sababu hawakuwa wameokoka, hawakuamini Yesu, hawakuwa na imani, hawakufanya kazi yao njema.
They didn't believe in Jesus Christ. They didn't have faith. So they didn't do their good work. Their lack of good works
Kukosa kazi njema
was evidence of their sinful state,
hiyo ilidhihirisha maisha yao ya dhambi, hali yao ya kupotea.
their lost state. The good works of the sheep
Kazi njema ya kondoo ilionekana na wokovu wao.
was evidence of their salvation. And Jesus now turns to the goats and says,
Na sasa Yesu anageukia mbuzi anawaambia,
go away into everlasting punishment.
kwendeni kwa adhabu yenu ya milele.
That is one destiny.
Hiyo ni hatma moja.
But the righteous into eternal life.
Lakini wenye haki uzima wa milele.
How are they made righteous?
Wanafanywa wenye haki vipi?
The same way anyone else has ever been made righteous, by faith.
Ni vile tunafanyagwa wenye haki kwa imani.
The Bible says, all have sinned and fall short of the glory of God.
Biblia inasema watu wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
There is none righteous, no, not one.
Hakuna mwenye haki hata mmoja.
The only way for us to be made righteous
Njia ya pekee sisi kufanywa wenye haki ni kupitia imani katika Kristo aliyetufia msalabani.
is by faith in Jesus Christ, who died on the cross for our sins. His righteousness is given to us, imputed to us by faith.
Haki yake inapewa kwetu, inawekwa ndani yetu kwa imani.
You don't become righteous by doing good deeds.
Haufanyiki mwenye haki kwa kutenda mema,
You are made righteous by believing in God's Son.
unafanywa mwenye haki kwa kuamini mwana wa Mungu.
And I want you to notice there are two individuals. We have two individuals.
Nataka tunaona watu wawili, kuna mbuzi adhabu ya milele, kondoo maisha ya milele.
You have the goats to everlasting punishment, and you have the sheep to eternal life. There are only two groups.
Vikundi viwili tu, hakuna kikundi cha tatu ama cha nne, hakuna maamuzi mengine.
No third group, no fourth group. No other options. Simply stated, it is either heaven or hell.
Inaelezwa kwa urahisi, aidha unaenda mbinguni ama kuzimu.
Aidha umeokoka ama umepotea.
You are either sheep
Wewe ni aidha kondoo ama mbuzi.
or a goat. Your eternal destiny
Mwelekeo, hatima yako ya milele iko hatarini.
is at stake. When Jesus went to the synagogue
Yesu alipoingia kwa hekalu
at Nazareth to begin his public ministry,
Nazareti kuanza huduma yake ya hadharani,
he was handed the scroll of Isaiah 61.
alipatiwa chuo cha Isaia 61.
He opened the scroll that day and began to read verses 1 to 2.
Akafungua chuo siku hiyo akasoma mstari wa kwanza na mstari wa pili.
And he said, he read,
Alisema akisema,
"The Spirit of the Lord is upon me,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
because the Lord has anointed me
maana Bwana amenipaka
to preach good tidings to the poor.
kuhubiri habari njema kwa maskini,
He has sent me
amenituma
to heal the brokenhearted,
kuwaponya walio na mioyo iliyovunjika,
to proclaim liberty to the captive,
kutangaza uhuru kwa walio mateka,
and the opening of the prison to those who are bound,
na kufunguka gereza waliofungwa,
to proclaim the accepted year of the Lord."
kutangaza mwaka uliokubalika wa Bwana.
Then Jesus stopped reading, rolled up the scroll,
Na Yesu akakifunga chuo,
handed it back to the attendant and said,
akaipeana akisema,
"Today this scripture is fulfilled in your hearing."
leo haya maandiko yametimizwa mkisikia.
He came to set the captives free.
Alikuja kuwaweka mateka huru.
The Spirit of the Lord is upon me. It's a beautiful passage.
Roho wa Bwana yu juu yangu ni somo maridadi.
He came to proclaim the acceptable year of the Lord.
Alikuja kutangaza mwaka uliokubalika wa Bwana.
And you ask, well, what is the big deal?
Unauliza basi ni nini hapa?
If you look at verse 2, Jesus stopped reading that passage in the middle of the verse,
Ukiangalia mstari wa pili, Yesu aliacha kuisomea katikati,
rolled up the scroll and handed it back to the attendant.
akaifunga akapeana.
And that verse continued to say,
Huo mstari unamalizia kusema,
at the day of vengeance of our God,
na siku ya malipizi ya Mungu ambayo ni kurudi mara yake ya pili.
which is his second coming, Jesus came the first time
Yesu alikuja mara ya kwanza
to preach the acceptable year of the Lord.
kutangaza mwaka uliokubalika wa Bwana.
That is the time period we are right now in.
Hicho ni kipindi chetu cha leo.
And now is the acceptable time.
Na sasa ndio wakati uliokubalika.
Now behold is the day of salvation.
Leo ndio siku ya wokovu.
And the Bible says, today if you hear his voice, do not harden your heart.
Biblia inasema leo ukisikia sauti yake, usifanye moyo wako mgumu.
You can actually come to Jesus today and be forgiven your sin.
Weza mjia Yesu leo na usamehewe dhambi zako.
You can be born again.
Weza okoka, weza fanyika mwana wa Mungu na uwe na matumaini ya mbinguni.
You can become a child of God and have hope of heaven. But when Jesus comes back the second time,
Yesu akirudi mara ya pili,
it will be the day of vengeance of our God.
itakuwa ni siku ya malipizi ya Mungu.
For as the lightning comes from the east
Kama vile radi inatoka mashariki na kuelekea magharibi,
and flashes to the west, so also will the coming the Son of Man be.
ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu.
Every eye will see him.
Kila jicho litamuona.
At that time, it will be too late to get right with him, or too late to repent, or too late to change your mind.
Wakati huo itakuwa umechelewa kubadilika, umechelewa kutubu, umechelewa kubadilisha mawazo.
You need to be ready.
Nahitaji kuwa tayari.
If you are not a Christian, this could be the day of the Lord.
Kama wewe sio Mkristo, leo inaweza kuwa ndio siku yako ya Bwana, mwaka uliokubalika wa Bwana.
This is the acceptable year of the Lord. But there will come a day of vengeance of our God when Christ returns.
Kuna siku ya malipizi ya Mungu wetu, Kristo akirudi.
Make sure you are a child of God.
Hakikisha wewe ni mwana wa Mungu.
Don't let the day end without trusting Christ as your Lord and your Savior.
Siku isiishe bila kumpokea Yesu kama Bwana wako na Mwokozi wako.
Don't allow that one to happen.
Hiyo siruhusu itendeke.
There are only two destinies.
Mielekeo miwili tu,
It is either heaven or hell.
aidha unaenda mbinguni ama kuzimu.
The choice is yours.
Unajiamulia,
Nobody makes a choice for you.
hakuna anayekuamulia.
Hell is not a good place, I've said.
Kuzimu nimekwambia sio mahali pazuri,
Hell is not a good place.
sio pazuri hata kidogo, sio mahali pazuri,
It's not a good place. Hell is not a good place.
sio mahali pazuri.
The Bible says, what shall it profit a man
Biblia inasema itamfaidi nini mtu ajipatie ulimwengu wote, alafu mwishowe huyo mtu mume ama mke poteze nafsi yake?
to gain the whole world? And at the end of the day, that man or that woman loses his soul? What shall it profit a man?
Itamfaidi nini?
What shall it profit a man?
Itakufaidi nini?